Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Baada ya hivi karibuni Baraza Kuu la CHADEMA, chama cha demokrasia nchini Tanzania CHADEMA, kutamka hadharani kuwa limewavua wanachama wa bunge 19 ambao walivuliwa wanachama na CHADEMA ambao wa viti maalum, na leo hii taarifa hiyo imetolewa pia zaidi ufafanuzi na spika wa bunge baada ya chama hicho kuwasilisha barua ya kuwavua wanachama wa bunge hao. Spika wa bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson ametoa ufafanuzi kuhusu wabunge 19 wa CHADEMA waliovuliwa wanachama, ambapo alikiri kupokea barua ya wabunge hao wakimwarifu kuwa mchakato huo haukuwa halali na ni kinyume cha katiba, hivyo waliamua kupinga uamuzi huo katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hata hivyo, Spika Tulia Ackson alisema kwamba baada ya kupokea barua hiyo kutoka CHADEMA ikimtaarifu kuwavua wanachama wa bunge hao 19, alisema kuwa mamlaka ya mwisho utoaji wa haki ni mahakama na kwamba bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama, hivyo inalazimika kusubiri mpaka mahakama itakapotoa uamuzi wake, na hivyo wabunge hao wataendelea kuhudhuria vikao vya bunge kama kawaida. Lakini wakati huu jioni hii Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imesema wabunge 19 waliovuliwa wanachama wa CHADEMA waendelee kufanya shughuli zao za kibunge hadi mahakama itakaposikiliza maombi yao ya zuio la muda kuhusu ubunge wao. Uamuzi huo umetolewa na Jaji John Mgeta baada ya kusikiliza kesi hiyo kwa ajili ya kutoa uamuzi kama wabunge hao waendelee kuwa bungeni ama la, ambapo Juni 13 mwaka 2022 ndio atasikiliza zuio hilo. Hii ni Elikunda TV, tutakupa updates zote zinazotufikia wakati wote. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.